Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wakiwa wanapanda kwenye basi hilo kwa ajili ya kuanza safari kuelekea nchini Uganda ambapo watakuwa na kibarua kizito mbele ya Vipers siku ya Jumamosi. Namwona mzee wangu hapa Justin Mwakitalima. Justin Mwakitalima.
Niache bwana wewe vipi?
Kidogo.
Muda umechelewa.
Safari ya Uganda.
Hiyo ndio Uganda.
Basi alikuacha hilo.
Aliwezi kuniacha, litaniachaje mwanangu?
Wana Simba mna hela?
We Simba si ndio klabu yenye hela nchini hapa? Kuna mtu ana hela? Simba ndio klabu yenye hela Tanzania. Sisi ndio wakubwa, wengine wote wanasubiri.
Hakuna.
Sisi ndio wakubwa. Waambie kama wanajeuri tuondoke tuende safari. Sisi tunakwenda, hatuogopi dudu wala mende. Sisi tunakwenda, sisi ndio Simba wenyewe.
Hata mfungwe.
Yaani hata tungefungwa 30 Simba ibadiliki kuwa mbwa. Simba anabaki kuwa Simba tu. Yaani nakwambiaje? Nakwambia acha inyeshe tuone panapovuja. Sisi na waahidi tena, sisi ndio tunaingia na laja kwenye wakubwa wenzetu.
Yaani hata kama mmefungwa mechi mbili.
Nakwambiaje? Tuliwahi kupigwa hivi hivi na tukatoboa kwenye makundi. Wasubiri watakiona kitakachowakuta trip hii.
Vipers ameakanyaga.
Hii ndio Simba. Bypass mwepesi tu.
Mwepesi nje ndani.
Mapema tu asubuhi tu. Usiogope. Usiogope.
Hivi mizigo mbona michache sana?
Mizigo ya nini kwani tunaenda kuuza mboga sisi? Si hatutembei na majezi ya manyoka nyoka, tunatembea na jezi kubwa.
Bana, huyo ni Justin Mwakitalima. Mwakitalima shuka.
Hayo maneno nasema hivi, hayo ni maneno kama maneno mengine.
Anasema
Sawa, sio hivyo kwamba si lani laja sitakufa hapa na hajafa. Atakufa kufa nani? Nakufa wao. Nasemaje? Hayo ni maneno. Mimi mwananchi damu. Sawa? Mimi mwananchi damu. Hayo ni maneno.
Sisi hapa ndio watu wa klabu bingwa tunacheza sisi. Simba kama Simba. Hawa wana Yanga hawa wanatoa dogo tu. Wanacheza shirikisho. Watatuweza sisi. Sisi Sako kachukua kiatu. Wao nani Mayele kachukua kiatu? Hajachukua. Kwa hiyo mabingwa nani? Simba na babu kubwa. Simba Simba.
Dada. Dada. Dada, hii ni Mpenja TV. Hii ni Mpenja TV. Akamwambiaje? Sisi hapa ndo baba wa nchi. Sisi ndo baba wa nchi. Bingwa nani wa nchi?
bingwa nani?
Sio tuangalie ubingwa.
Bingwa nani wa nchi?
Sisi ni wa kimataifa. Tunacheza klabu bingwa. Sasa hapo utajua nani ni bingwa. Yeye anacheza shirikisho kama yeye klabu bingwa, kama yeye ni bingwa wa nchi, mbona hachezi klabu bingwa? Klabu bingwa anacheza nani?
Muulize na pointi ngapi? Muulize pointi ngapi?
Pointi ya nini? Sisi hatujui pointi, sisi tunajua sisi wa kimataifa. Ndio maana wana wanatembea.
Umesikia? Swali hili hapa, umesikia swali hili hapa?
Atuongelee ligi kuu mwambie.
Je, mtoto mdogo wewe. Sawa? Mwambie Mpenja amuulize Ahmed. Sawa? Je, ana pointi ngapi?
Pointi za nini?
Pointi za nini? Sisi hatutaki pointi bwana. Pointi za nini? Ahmed sisi nataka msumbue bwana, Mpenja simsumbue. Mpenja anajua kwamba Ahmed anafanya kazi gani huko anakoenda. Unaona bwana?
Kikubwa ni kwamba tuombe dua, tumombe Mungu. Sisi ni wana Simba na timu ni ya kwetu na tutaendelea kuisupport timu yetu kwa hali yoyote ile ambayo timu yetu inapitia. Hatuwezi kuiacha timu yetu kwa sababu timu ina matokeo mabaya. Kama unakumbuka siku tunafanya interview wakati tunacheza na Horoya, nikamwambia kwamba sisi ni Simba na tutabaki kuwa Simba na always tutaisupport Simba. Kwa hiyo sisi ni Simba, tunaenda Uganda, sisi ni mashabiki wa Simba, tuendelea kuisupport timu yetu kwa hali yoyote ile. Simba itapata ushindi kwa sababu Simba ni timu kubwa. Na unaangalia timu ambayo tunaenda kucheza nayo, tunacheza na Vipers, hatuidharau Vipers. Lakini ukiangalia Vipers na Simba ni vitu viwili tofauti. Mimi naamini kwamba tukifanya vizuri, tukaenda tukacheza vizuri, tukawaheshimu, basi tunapata ushindi kabisa.
Ushindi. Wana Simba wengi ni kama wamekata tamaa.
Kabisa.
Wewe nini kinakupa moyo?
Mimi siwezi kuikatia tamaa Simba kwa sababu Simba ndani ya miaka 4 ilitupa burudani, ilitupa furaha, tukapata ushindi, tukafika mpaka hatua za robo finali mara kadhaa kwa sababu ya hii Simba. Leo siwezi kukatia, mimi najua hii ni vita, hii ni marathon. Mnapokuwa mnakimbizana kuna mwingine anatangulia, mwingine anafuata. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba tutaenda kufanikisha.
Kama gwaride kwamba mbele geuka, nyuma.
Yeah. Kikubwa ni kwamba haya ni mapambano na sisi tunaendelea kupambana. Hatuwezi kukata tamaa mpaka tone letu la mwisho la damu ndipo tutakapokata tamaa. Lakini sasa hivi tunaendelea kuipambania timu yetu na
Imani ni kubwa, sio kwa wachezaji, sio kwa kocha.
hatuna hofu. Sisi tunaamini timu yetu, tunaamini kwamba hii hatua tunayopita sasa hivi tutavuka. Yeah.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao watabaki Dar es Salaam lakini bado wako pamoja na timu yao.
Waiombee dua timu, waiombee dua timu yetu, watuombee na sisi tunaoenda huko tufike salama, tupate ushindi, turudi na furaha. Hicho ndio kikubwa nachoweza kusema. Wana Simba wasikate tamaa, wasirudishe mioyo yao nyuma. Hii Simba ni ya kwetu, hata ikiwa kuna kitu gani kinapita, Simba ni yetu na tutaendelea kuisupport Simba. Hatuwezi kuhama kwenda timu nyingine, sisi tutabaki kuwa Simba.
Kila la heri.
Asante sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe.